Al-Khidri amwambia Nabii Musa, yani Nabii Musa amwambia Al-Khidri, hawa watu bwana tumetaka ugeni wametunyima, sasa wewe wawajengea huu ukuta, ungetaka ungechukua juu yake malipo. Asema ona, hata kule pia ni ule ugeni, lakini sasa hebu tuende na huo msahafu, kwa sababu ni msahafu sasa. Lau shita, lau ungetaka wewe Al-Khidri, latakhadhta alaihi ajra, ungelifanya alaihi ala al-amal, ala dhalika al-amal, juu ya kazi hiyo ungefanya ajran, ujira. Hata Kiswahili pia ujira. Angalia Qur'ani yasema ajran, Kiswahili ujira. Haya, twende kwenye mukabala. Anasema angalia kuna mukabala hapa, kumekabilishwa bwana. Kumekabilishwa nini? Angalia huo mukabala hapo hapo kwenye Fathul Bari, juzu hiyo hiyo niliyoitaja na sahifa hiyo hapo hapo, sogea kidogo tu. Maana ya mukabala nikufafanulie. Kwa kuwa wale walikataa kutoa dhifa na hawa nao wakakataa kuganga bure, ndio mukabala wenyewe huo, haigusani na yale malipo kabisa. Ndio mukabala uliotajwa kwamba hili kwa lile. Sisi tuliwataka chakula nyinyi mkatunyima, na sisi hatutafanya chochote hata tajalu lana juula, mpaka mtupe malipo ya hiyo kazi yetu. Hiyo imekaa fasaha bwana, asiyetaka asitake tu. Sasa kwa faida ya sote, hapo hapo kwenye Fathul Bari, hapo hapo endelea kidogo, anasema hivi Ibn Hajar al-Asqalani anasema katika hadithi hii kuna jawazu ruqyati bikitabillah, waweza kumtabania mtu, kumzungua mtu, kumfinya mtu, kumfanyia tawasuli mtu bikitabillah, kwa kitabu cha Mungu. Ndio mara mwasikia Yasini 41, mara mwasikia Yasini 3, mara qul huwallahu 20, mara nini. Hapo hapo akaendelea tena asema wayaltahiqu bihi ma kana bidhikri, linajiunga na hilo la kitabillah lililokuwa ni kwa uradi, hata kumfanyia mtu zunguo la uradi wowote. Wabilmaathuri wabiduai lmaathur, na kwa dua iliyonakiliwa kwa mtume mwenyewe. Alafu asema wakadha ghairul maathur, na hata isiyonakiliwa kwa mtume pia, bora iwe ni dua safi unaweza ukafanya. Ikabaki kina Shamshusha Yamlekha sijui na nani, wakabaki hao. Ni kina nani hao wanaowafanyia tawasuli katika watu wa Shamsia, watu kwa Yamlekha Yamlekha Shamshusha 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 mara 10,000. Atoka wapi huyo? Tawasuli zetu Yasini, Iblasmai, Anabhani huyu, dua hizo na kadhalika. Sasa hawataki ahlil badri, lakini kule katika kufafanua tawasuli zinazofaa wanasema unaweza ukatawasali kwa amali njema. Sasa ndani ya kutawasali kwa ahlil badri unatawasali kwa amali yako njema, kwa sababu kuwapenda ni amali njema na watu kupendana pia ni amali njema. Mtume asemaje? Wala tabaghadhu, msibughudhiane, msichukiane. Wanahyu ani shay'i amrun bididdihi, ukikatazwa kitu umeamrishwa kinyume chake. Ukiambiwa usikae, manake endelea kusimama. Wal amru bishay'i nahyun an diddihi, ukiamrishwa jambo umekatazwa kinyume chake, simama, manake usikae. Sasa tulipoambiwa msichukiane, tumeambiwa pendaneni, ni kheri. Na ndio utakuta katika wale watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawafunika jivuli siku ya ambayo ya kiyama, ambayo la dhila ila dhillu, wa rajulani tahabba fillah, na watu wawili waliopendana kwa sababu ya Mungu. Tahaba ni kwamba mapenzi ni miongoni mwa ibada, inatakikana tupendane. Tusipopendana, tukibughudhiana, twapata dhambi.
Sasa sisi tunawapenda Ahlul Badri kwa kuwa ni sahaba wa Mtume, wamepigana jihadi wakautetea Uislamu mpaka ukatufikia, twawapenda. Kwa hivyo twamwambia Mungu, ya Rabbi bi Sayyidina Abi Bakr ni Siddiq, maana kwa kuwa twampenda huyu tupe haja yetu, na kwa huyu tupe haja yetu, mpaka wote twawamaliza. Kwa hivyo ni katika tawasuli zifaazo. Sasa upande wa tawasuli huu, kwa kuwa tulikwisha ambiwa kwamba yafaa, bado pale laulahu ma kunna, yani ile wala bakina pale, basi tuambiwa hapo hapafai kwa sababu kadhaa, ni ushiriki, ni nini ni nini ni nini, twangoja jibu. Lakini kumbe nabahani tuweza afanya taibul asmai ahli albadri na Qur'ani na majina ya Mungu na kwa amali zetu njema na kadhalika, tuweza fanya. Sasa tuje kidogo kwenye ndevu. Huyu shekhe hapa kituoni katika mkanda wa video haswa aliwaambia watu hadharani, harusini kwa Haneni kule, akawaambia bwana, lazima muweke ndevu kwa sababu wanawake wana tabia ya kutompenda mwanamme asiyefuga ndevu. Kwa mkanda, atakaye akarejee mkanda huo wa video huko. Sasa nauliza hivi, kama wewe una wake wengi wamshinda jogoo? Haya, nionyeshe ndevu za jogoo ziko wapi? Akushinda wewe mwenye ndevu? Sio bwana, kujisemea tu. Sasa siku ile tulisema barabara 15 kwamba haya, sema basi ile amri ni amri gani? Juzi akajikakamua, tukasema alhamdulillah, alhamdulillah kama wenyewe, thumma alhamdulillah. Hasikizeni basi hiyo hiyo Fathul Bari hapo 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 pale pahali waliposema hapo penye juhudi, hapo hapo Fathul Bari yasema, Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani yasema qala Iyad yukrahu halqu lihya, asema Iyad ni makruhu kunyoa ndevu. Hiyo Fathul Bari bwana mnayo, na wakikataa wallahi Fathul Bari iko sehemu nyingi ulimwenguni, na sizungumzi na Tanga tu, nazungumza na ulimwengu mzima kwa hoja hizi. Waangalie hapo, hakuna maneno hayo. Kama hakuna basi watangaze katika redio, haswa kama ni hapa hapa Tanzania, jamani hakuna watangaze. Lakini nasema wayukrahu halqu lihya ni makruh, si haramu. Sasa tumepata nini hapo kwa maneno ya Al-Qadhi Iyad? Tumepata kwamba ile amri ya kuweka ndevu ni ya usuna, siyo ya uharamu, kwa ushahidi niliyoutaja. Sasa ni nani Al-Qadhi Iyad ili wamtambue ni nani Al-Qadhi Iyad? Nasema hebu na warejee Tadhkiratul Huffadhi ya Adh-Dhahabi.
Hapo pandevu.
Tadhkiratul Huffadhi ya Adh-Dhahabi juzuu ya 4. Ni nani Al-Qadhi Iyad bin Musa? Ni nani? Anasema Adh-Dhahabi, asema qala Shamsuddin ibn Khallikan, amesema Shamsuddin ibn Khallikan asema huwa imamu lhadithi fi waqtihi. Huyu Al-Qadhi Iyad bana ni imamu wa hadithi katika wakati wake, wa a'rafu nnasi biulumi, anajua mno katika watu ilmu za hadithi katika wakati wake. Yeye gunge hilo aliosifiwa ni Adh-Dhahabi, na Dhahabi kwa faida yenu ni mwenzao. Amemsifu Al-Qadhi Iyad kwa sifa hizo kwamba ni gunge katika wakati wake. Yeye gunge huyo hakuona kwamba amri ni ya wajibu pale, akasema yukrahu halqul lihya, ni makruhu siyo haramu. Sisi tunasema kwa maneno ya hayo. Sasa walikulli wijhatun huwa muwalliha, waweka ndefu weka, lakini usibughudhi. Sasa nirudi nyuma kidogo, Kwa yule hapo hapo kituoni aliyosema bwana wachukua hadithi mbovu mbovu, wawadanganya watu kwa hadithi mbovu mbovu, ati ile ni hadithi ya tawasuli ile ya Adam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wawadanganya watu. Sasa mimi kwa faida nasema hivi, ni Al-Hakim, ni As-Suyuti, ni Al-Baihaqi, ni Az-Zurqani, ni Al-Qastalani na ni Ibn Taymiyyah. Hao wote ndio waliowadanganya watu, sio mimi, kwa sababu wao ndio waliosema hadithi hii yafaa kutolea ushahidi. Ibn Taymiyyah mwenyewe mwenzao akaitolea ushahidi katika fatawa, na hadithi batil la yustashhad bihi inda almuhaddithin. Na Ibn Taymiyyah alikuwa katika muhaddithin, wanazuoni wa hadithi, akatolea ushahidi. Aliyedanganya ni kuanzia Ibn Taymiyyah na wengine na wengine. Mimi nimesema maneno yao, kwa hivyo kama nkudanganya ni hao, lakini kala hasha wa kala, ni wanaume kama hao wakisema maneno yao kama walivyosema wakina fulani, hum rijalun wa nahnu rijal, ni waume na sisi tu waume vile vile. Kuna waliosema dhaifu, lakini hawa wamesema ni sahihi, waliosema mbovu wale wasema zima. Sasa niko pale pale, mbona mafuatia fuatia vibovu tu, mna nini? Sasa kwa faida yenu Waislamu, mtasikia katika mikusanyiko yao wanasema takbir. Ni hadithi gani ya Mtume aliyosema kwamba mmoja wenu awe anasema mbele za watu takbir? Ni sahaba gani aliyefanya hivyo akawaambia watu takbir? Basi kama ile Al-Fatiha mwasema ni bid'a, na hiyo takbir ni bid'a. Kwa hiyo mukabala hii kwa ile. Wassalamu alaikum. Bwana, mimi nimekumbushwa kidogo, afwan Waislamu, kuna Qur'ani hapa itakaifafanuliwe ya huyo shekhe wa kituoni. Hebu isikilizeni kidogo.
Mambo ambayo hayajui katika ghaibu. Sasa anasemaje Mwenyezi Mungu? Fantalakna hatta idha ataya ahla qarya istat'ama.
Mmesikia? Takbir! Tena takbir! Hebu rudisha pale pale kidogo. Ndiye shekhe huyo atukanaye watu, ana elimu nyingi, Qur'ani ajifunza sasa. Mmesikia wenyewe hapo. Hebu rudia.
Sasa ilikuwa nia yule Khidri amwelimishe Musa mambo ambayo hayajui katika ghaibu. Sasa anasemaje Mwenyezi Mungu? Fantalakna hatta idha ataya ahla qarya
Hey! Huo. Sasa Waislamu, Qur'ani safi, fantalaqa hatta idha ataya, sio fantalaqna. Wana unawaambia wanawake wakenda, fantalaqna, wanawake wengi wakenda. Kwa hivyo Nabii Musa alifanywa mke siku ile na mwenzake Khidri, kwa faida yenu. Kwa hivyo Qur'ani safi, rejea mwenyewe, fantalaqa. Alafu yasema hatta idha ataya, idha ataya, ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha.
Haya jamaa, nafikiri ndio tumemaliza kumsomea Chalakini Salimu, ashazikwa tayari na ustadhi Naibul Mudir, na ndiyo tulivyosema kwamba Naibul Mudir. Kwa hivyo amemalizika leo Salim. Asanteni sana, tuangojea makala nyingine. Limechomoza jua na nuru zenye miale, misingi yene ya kale, misingi yene ya kale, tofali Elimu ile ya pale, elimu ile ya pale, si kama ile ya kule. Allah na shekhe wake ni yule, elimu zake ni zile, kazi some pale pale, kazi some pale pale, sielekee kwa wale. Allah na mashekhe weni wale waliofika kilele, Shehe Seroni wa mbele, Shehe Seroni wa mbele, na wengine wandamile. Allah na wafunzi weni wale, si hisabu kwa vidole, elimu zao mishale, elimu zao mishale, ndiyo waone wagele. Allah baraka zake shekhele ziendele milele, elimu hapa zitele, elimu zitele, wapige kelele. Shamsia ndiyo chanzo chemchemu ya elimu, Mungu kaipa umwanzo, Mungu kaipa umwanzo, mradi wake kutimu. Shamsia ndiyo chanzo chemchemu ya elimu, Mungu kaipa umwanzo, Mungu kaipa umwanzo. Allah hamu yao ni mafunzo yasomeshwa yote mamu, haya siyo maigizo, haya siyo maigizo, ni asili ya kudumu. Shamsia ndiyo chanzo chemchemu ya elimu, Mungu kaipa umwanzo, Mungu kaipa umwanzo. Allah hapa hapana virozo, bali safi taalimu na bora maelekezo, na bora maelekezo ya dini yetu karimu. Shamsia ndiyo chanzo chemchemu ya elimu, Mungu kaipa Bali ni mambo kutimu, shamsia ni ujazo, shamsia ni ujazo wa elimu ngumu ngumu. Chemchemu ya elimu Mungu kaipa mwanzo, kaipa mwanzo. Allah shekhe we mwenye mafunzo, kwa elimu kahitimu, ni bure zenu chagizo, ni bure zenu chagizo, haivunjiki nojomo. Shamsia chanzo, chemchemu ya elimu, Mungu kaipa mwanzo, Mungu kaipa mwanzo. Mwafanya bure mizozo, ni Mungu alokasimu. Mwafanya bure mizozo, ni Mungu alokasimu. Mungu katoa ni tunzo, Mungu katoa ni tunzo, bora nyote msalimu. Allah Mungu ampe na hizo huruma ze mkarimu, Mungu ampe na hizo huruma ze mkarimu, mondoshe matatizo, mondoshe matatizo, na kula hamu na ghamu. Shamsia ndio chanzo, ipao mwanzo, Mungu kaipa mwanzo. Allah na uwe huu ni mwanzo wa mwisho na takhatimu, na uwe huu ni mwanzo wa mwisho na takhatimu, ni mengi yetu mawazo, ni mengi yetu mawazo, Rabbi tupe tabasamu.